A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sifa zote kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ameweza kutuwezesha kuweza kufika katika siku hii ya leo. Pia nikizitaka ziada na rehma na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hakuwa akiongea kwa matamanivyo ya nafsi yake, bali alikuwa akiongea kwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma ba'd, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yanamfata mambo matatu maiti, ama mambo matatu yanayomshindikiza maiti. Mtume anaendelea anasema ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yanayomshindikiza mwanadamu pindipo anapofariki, anapoelekea kuzikwa, yanayomshindikiza ni mambo matatu: ahluhu, familia yake, wa maluhu, na mali zake, wa amaluhu, na matendo yake. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, vinarejea viwili na panabaki kimoja. Yarji'u ahluhu wa maluhu, familia yake inarejea na mali yake pia inarejea. Wa yabqa amaluhu, na inabaki amali zake ndizo anazobaki nazo mwanadamu pale kwenye kaburi lake. Sasa mimi pointi yangu iko hapa, baada ya kusoma hadithi zote hizi mbili. Inafahamika kuwa baada ya ahli yake yule maiti, yani bimaana familia yake na mali zake, baada ya wao kurudi nyumbani wakamwacha pale peke yake, anachobaki nacho yeye ni nini? Ni amali zake, matendo yake tu basi ndiyo anayobaki nayo pale katika kaburi lake. Na baada ya watu kuondoka, kinachofuata ni nini? Ni pale Munkar wa Nakir ndiyo wanapofikia kushuka katika kaburi lake. Ndiyo hapo Munkar wa Nakir wanashuka katika kaburi lake na kuweza kumuuliza masala. Ndiyo pale wanashuka Munkar wa Nakir ili kuweza kumuuliza masala maiti yule. Malengo yangu mimi yako wapi baada ya kuzisoma hizi hadithi? Nataka kuzungumzia watu aina sita, watu aina sita ambao hawatoulizwa maswali kaburini. Watu aina sita ambao hawatoulizwa maswali kaburini, yani pale baada ya familia na mali kurejea, ukabaki pale na matendo yako, baadaye Munkar wa Nakir wanashuka kuja kuuliza maswali. Sasa malengo yangu mimi ama ukumbusho wangu wa leo, nataka kukumbusha kupitia hawa watu sita ambao hawatoulizwa maswali kaburini. Wako watu aina sita. Kumbe mimi na wewe Muislamu mwenzangu, tujitahidi kuwa miongoni mwa watu hawa. Bimaana tujitahidi kufanya matendo ambayo yatatufanya sisi kuwa miongoni mwa watu hawa ambao tutaepuka kuulizwa maswali na Munkar wa Nakir. Kwa sababu sisi wanadamu Allah alivyotuumba Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika yeye. Alivyotuumba sisi wanadamu, maumbile yetu sisi wanadamu, kwanza yani hatuna ustahimilivu, yani hatustahimili kukutana na kiumbe ambacho sio jinsia yetu. Bimaana ile kukutana tu na Munkar wa Nakir, ile kukutana nao tu, hiyo ni fitna tosha, hiyo ni adhabu tosha. Kwa hiyo kuna amali ambazo kumbe mtu waweza kuzifanya zikakufanya wewe kuwa mbali na kuulizwa maswali kaburini na wale Munkar wa Nakir, ukawa umeepukana na ile fitna. Kwa hiyo wako watu aina sita, nitawataja haraka haraka. Watu wa kwanza ama kundi la kwanza la watu ambao hawatoulizwa maswali kaburini.
Ni annabiyin, ni mitume. Mitume wao hawataulizwa maswali kaburini, kwa sababu maswali tunajua katika kaburi unaulizwa ni maswali matatu. Unaulizwa man rabbuka, nani mola wako? Man nabiyuka, nani mtume wako? Ma dinuka, ipi dini yako? Kwa hiyo likifika katika suala kama hilo la kuulizwa man nabiyuka, hawezi akaulizwa mtume nani mtume wako, na ilhali yeye mwenyewe ni mtume. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza. Mimi na wewe tujitoe, hatumo. Annabiyun, hao ndio watu ambao hawataulizwa maswali. Ama watu wa pili ambao hawataulizwa maswali katika kaburi, hawatopata fitna hiyo, yani Allah atawaepusha na fitna hiyo ya kuulizwa maswali kaburini, ni as-siddiqun. As-siddiqun ni watu wa kweli. Hao ndio watu ambao na wao pia hawatoulizwa maswali kaburini. As-siddiqun ni watu gani? Ni watu wa kweli. Na hawa watu wa kweli wana sharti mbili. Wana sharti mbili. Kusema wawe na sifa hiyo ni lazima awe na hizi sharti mbili awe nazo, ndiyo atakuwa miongoni mwa watu hawa. Kwanza, sharti ya kwanza, kila ambacho Allah na mtume walikiamrisha ni lazima wakifate, na kila walichokikataza ni lazima wakiache. Hiyo ni sharti ya kwanza. Hilo ni ligumu. Leo mimi na wewe tunachagua, kuna yale ambayo Allah anatuamrisha yeye na mtume wake hatuyafati, yani tunachagua baadhi ndo tunafata, na kuna yale ambayo anatukataza lakini twayafanya. Kwa hiyo bado kuna uzito upande wetu sisi. Ndio maana nikasema ni sharti mbili lakini ngumu, tena sharti mbili nzito. Umeshaona? Hiyo ni sharti ya kwanza. Ama sharti ya pili, yani ni kuwa mkweli katika kila jambo. Hawa as-siddiqun anapashwa kuwa na sifa ya kuwa mkweli katika kila jambo, bimaana hata ikiwa ni ukweli ambao waweza kumdhuru yeye, lakini yeye yuko tayari kusimama katika ukweli, hata ikiwa utamdhuru ule ukweli wake. Kwa hiyo hili ni ligumu. Leo jamii ya leo tunadanganyana sana, tunazungumza uongo sana. Allah anatuamrisha hichi hatufati, anatukataza hichi twafanya, yani tuko hivi contraire, yani hatueleweki. Bimaana katika hawa as-siddiqun, kwanza mimi na wewe tujitoe, kwa sababu hizi sharti ni ngumu, labda isipokuwa Allah atuwezeshe, atupe taufik ya kuweza kuwa miongoni mwa watu hawa. Allahumma amin ya Rabbi. Hawa ni kundi la pili. Kundi la kwanza ni annabiyun, mitume, na kundi la pili ni as-siddiqun, watu ambao ni wa kweli. Kundi la tatu la watu ambao hawatoulizwa maswali katika kaburi, ashuhada, ni wale ambao walikwenda kupigana jihadi na wakafia kwenye jihadi. Lakini kwa sasa leo, kwa karne yetu hii ama kwa wakati wetu huyu, jihadi hakuna, labda sijui. Lakini yule ambaye alikwenda kupigana jihadi na akafia kwenye jihadi, huyo ataepukana na adhabu ya kuulizwa maswali katika kaburi. Maana hiyo ni adhabu, wallahi ni fitna. Allah atukinge. Kundi la nne la watu ambao hawataulizwa maswali kaburini ni watu waliolala rondo katika vita, ama watu waliolala rondo katika jihadi. Na hili pia hatumo, kwa sababu hili ni kama lile la mwanzo. Kwa sasa hivi hakuna jihadi na hauwezi ukaenda kulala rondo sehemu ambapo hakuna jihadi. Kwa hiyo hii ya tatu na ya nne ni kama vile ni sawa tu. Umeshaona? Kwa hiyo hapa hatumo. Basi tutizame kama huku mtu wa tano na wa sita kama tutakuwepo. Mtu wa tano ama kundi la tano la watu ambao hawatoulizwa maswali kaburini ni watoto wachanga ama mtoto mchanga aliyekufa mdogo hajabaligh. Huyu hataulizwa maswali kwa sababu huyu hana hukumu, kalamu yake ilikuwa bado haijasimama huyu. Kwa hiyo hukumu yake Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaijua. Hapa pia kwenye huyu mtu wa tano hatumo. Tutizame basi mtu wa sita. Mtu wa sita ama kundi la sita, watu ambao hawatoulizwa maswali kaburini ni wenda wazimu. Wenda wazimu hawatoulizwa maswali kaburini kwa sababu wao pia na wenyewe kalamu yao imesimama, kalamu yao haifanyi kazi. Kwa hiyo hana hukumu, isipokuwa hukumu yake Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua atamhukumu vipi. Umeshaona? Kwa hiyo katika hawa watu sita pote Naona kama vile mimi na wewe hatumo ndani. Labda turudie katika ile sifa ya pili, as-siddiqun, tujitahidi kuwa katika wale, lakini katika hizi zingine zilizobaki wallahi hatumo. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu sana aturahisishie katika hiyo safari yetu, maana hiyo ni fitna kubwa na ni lazima kila mmoja wetu atakutana nayo. Wallahi tujiandae tu, tujiandae na tumuombe sana Allah aweze kutujalia taufiki. Na pale kaburini mtu usifikiri kama ni kipengele chepesi, hapana. Wallahi kaburini pale katika maswali yale utakayoulizwa pale kuna kipengele kizito sana. Usifikiri tu mtu anavyoulizwa nani Mola wako utaweza tu kujibu hivi hivi, Mola wangu ni Allah. Nani mtume wako? Mtume wangu mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifikiri kama ni hivyo, bali pale kitakachotumika ni nguvu ya imani. Nguvu ya imani ndiyo kitu ambacho kitakachotumika pale. Bimaana kama ulikuwa ni mtu mwenye ibada, yani ni mtu mwenye kufanya ibada, ukiwa ni mtu mwenye kufanya ibada na ukayafata yale ambayo Allah ameamrisha na ukayaacha yale ambayo Allah amekukataza, wallahi hapo utakapoulizwa man rabbuka, nani Mola wako, utaweza kujibu, maana wewe ulikuwa ukiishi tahta amrillah, ulikuwa unaishi chini ya amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utakuwa hauna shaka hilo swali utaliweza. Lakini utakapoulizwa pia man nabiyuka, nani mtume wako, je, wewe kweli unafata sunna za mtume? Mtume alichotukataza ulikiacha, alichotuamrisha ulifata? Maana mtume alisema fattabi'uni, tumfate yeye ama tumwigie yeye. Ama katika hadithi nyingine akasema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote utaingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule ambaye atakayenifuata mimi ataingia peponi, na yule atakayekataa kunifuata mimi basi atakuwa amekataa mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima kama unataka kuliweza swali hili, utakapoulizwa nani mtume wako, basi yafaa kwanza uijenge imani yako na kuyafata yale ambayo mtume alituamrisha na kuyaacha yale ambayo mtume alitukataza. Na sio kuyaacha tu na kuyafata, bali uyafanye pia hata kwa mapenzi pia. Uyafanye kwa mapenzi, so uyafanye tu kwa ajili ya kuyafanya, uyafanye kwa mapenzi, kwa moyo mmoja. Maana kuna maswahaba walikuwa wanampenda Rasulullah upendo wa hali ya juu, sio kama mimi na wewe. Maswahaba walikuwa wanampenda Rasulullah upendo wa hali ya juu, mpaka siku ilipofikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kipindi alipofariki, Umar hakutaka kuamini hilo, mpaka akatoka akatangazia umma, akawaambia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajafa, bali amekwenda tu kama gisi Nabii Musa alikwenda, atarudia. Hataki kuamini kama mtume alikufa. Hayo yote yalikuwa ni mapenzi ambayo Umar ama maswahaba wa mtume walikuwa nayo juu yake. Umeshasikia? Mpaka Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaamua kuingia ndani na kumtizama mtume alipolala, akahakikisha kweli Rasulullah kafa. Akaamua kutoka nje, akasema, Abubakar Siddiq akasema, yule ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad basi atambue kuwa leo Muhammad amefariki. Ama yule ambaye alikuwa anamwabudu Allah basi atambue kuwa Allah yuko hai wala hafi. Wallahi Umar kwa mapenzi ambayo alikuwa nayo dhidi ya Rasulullah, na hakutaka kusikia mtu akisema kama Mtume Muhammad alifariki, pale pale aliingiwa na hasira, alitamani hata kumrukia Abubakar Siddiq. Lakini Abubakar Siddiq hakuishia pale, akaendelea akisoma aya akasema, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah anasema katika Qur'ani, hii aya Abubakar Siddiq ndo anaisoma mbele za watu wakimsikia, na Umar pia akisikiliza hii aya. Allah anasema Muhammad hakuwa isipokuwa alikuwa ni mtume na wamekwisha tangulia mitume wengine kabla yake. Umeshaona? Kwa hiyo hii aya alipoisoma Abubakar Siddiq, yani Umar pale pale alifika anaanguka chini kwa kilio, na akasema kuwa amehifadhi Qur'ani nzima, lakini kana kwamba hii aya kaisomewa leo, kana kwamba hii aya ni mpya kwenye masikio yake, wala hajawahi kuihifadhi. Hayo yote yalikuwa ni mapenzi ambayo maswahaba walikuwa nayo juu Ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa vipi mimi na wewe? Je, tunampenda kweli Rasulullah? Na je, tutafanikiwa kweli kujibu swali hilo tutakapoulizwa nani mtume wako kaburini? Tutafanikiwa? Ili hali maamrisho ya mtume hatuyafati na aliyotukataza hatuyaachi, wala hatuna mapenzi ya kumpenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo watu hata inafikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anapotajwa watu hawamtaki, hawamswali wallahi. Alafu utasema kweli mimi nina mapenzi na Rasulullah? Allah asitujalie kuwa miongoni mwao. Ama swali la mwisho atakapoulizwa mwanadamu, madinuka, ipi dini yako? Mwanadamu utaweza kujibu dini yangu ni Uislamu endapo kama utakuwa ni mtu ambaye unafata maamrisho ya dini. Dini ilikukataza hiki ukafata, dini ilikukataza hiki ukaacha, ilikuamrisha hiki ukafata, hapo ndio utaweza. Kwa hiyo tumwombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu watakaofaulu kuyajibu maswali hayo kaburini. Wallahi, maana ni kipengele kizito, ni kipengele kigumu na wala sio kipengele chepesi, isipokuwa yule ambaye atakayepewa taufiki na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa leo ningependa tuishie hapa, na pia nikimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.